Nyanyua hicho kitu kidogo kama cha maiti hicho, uoneshe hiyo kamba. Hiyo kamba ndio ilikuwa imefungiwa hivi vitu na hiyo hela na hizo dua zote, ili sasa kila Lukamba akipata pesa maisha yake yote yaishie kumpa huyo mwanamke. Vitu vitatu hivyo na dua zake na madawa na pesa hiyo, hicho kitu ndio kilikuwa kimefungwa kama maiti. Kila akipata hela Lukamba anamkabidhi mwanamke huyo, maendeleo hakuna.
Oh yeah. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update kama ulivyoona hapo kwenye hiyo video ya awali hapo inaonyesha wazi na imewekwa wazi kwamba huyu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Cecy, mpenzi wake Lukamba photographer wa Diamond Platnumz, anaweka wazi na kusema kwamba yeye ana mloga Lukamba. Hivyo basi kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa hii video ili upate kufahamu nini ambacho kimejiri baina ya watu wawili. Hivyo basi hakikisha pia unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama channel yetu na upate kila video mpya na kila habari tofauti tofauti kila siku. Okay, let's go. Hivyo basi kama unavyoona hapo kwenye video ya awali hapo inaonyesha wazi kwamba huyu mwanadada amekamatwa akiwa anafanya mambo ya Kiswahili, yani mambo yale ya kishirikina, akiwa anafanya hayo mambo ili mradi tu kumdhibiti mpenzi wake huyo photographer wa Diamond Platnumz asiweze kurukaruka, yani ile awe anamsikiliza yeye kwa kila kitu. Na kwa maana hayo maneno hapo uliyasikiliza kwa watu ambao wanaongea hapo baina ya walivyokuta huo Uswahili, wamesema kwamba huyu mwanadada Cecy anafanya hivyo vitu ili mradi tu pindi Lukamba atapopata hizo hela zake akiwa kwenye kazi zake aweze kumpatia yeye, yani asikumbuke chochote cha maana, aweze kumpatia tu huyu binti Cecy. Hivyo basi maoni yamekuwa mbalimbali kutokana na hili tukio la Kiswahili zaidi kutokea. Watu wengi wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kupitia kurasa zao tofauti tofauti za Instagram. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha pia unatoa comment yako hapo kuhusu hili swala la Cecy pamoja na Lukamba wakiwa wanafanya mambo ya Kiswahili zaidi. Hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile cha muhimu zaidi ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, pia inatokea kengele hapo. Pia hakikisha unaweka all notification ili mradi tu pindi video zetu tunavyoweza kuziachia uwe wa kwanza kuzitazama. Pia vile vile itakufanya uwe karibu nasi na upate video tofauti tofauti na habari tofauti tofauti kila siku. Asante. It's your boy El Chapo. I'm out.